Tatizo la watoto wa Kisukuma ni washamba sana. Wamekutana na mtoto wa Kitanga. Acha wale tu kwa macho, angalia mimi ninavyobaruza watoto wakali.
Unaionaje hiyo? Ukifukuzwa fukuzika. Sasa wewe unajifanya king'ang'a. Endelea hivyo hivyo mpaka umauti utakukutia humu ndani.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda na misi nipepewe. Baba sina, mali sina, mama sina, miatima akili nzima sijazima. Hatuli chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. YATIMA, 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 yati, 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 YATIMA, yati, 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 YATIMA.
Sasa huyu atakuwa kaenda wapi? Wifi, mbona hivyo tena? Nini shida?
Kakako amenipiga.
Kakupiga? Asubuhi mimi si nimeondoka, nimewacha mpo vizuri tu.
Ndio amenipiga. Na hapa nimetoka kwa kaka. Kaka amesema anakuja. Yaani wifi, ndio mimi nimechoka. Yaani najiona kama nipo kwenye kifungo ambacho sijui nitatoka lini. Nanyanyasika.
Pole sana wifi yangu. Kila kitu kitakaa sawa. Si unaniamini wifi yako? Nitaweka kila kitu sawa, usijali. Wewe niamini mimi.
Kangu. Vipi shemu? Alikuja hapa? Vipi alikupigia simu? Sema basi na wewe, niambie ukweli. Sasa unajua ni mke wangu, mimi nakupenda. Alafu leo nimekuletea zawadi. Zawadi nzuri kabisa, utafurahi. Sasa alikuja au hajaja? Mbona hapo kimya? Mke wangu.
Wewe naye tena. Yaani tukaingia kuchooni bila kugonga hodi. Je, ungenikuta nipo uchi? Mwangalie mtu nyiko alivyochafuka. Sijui umetokea wapi?
Samahani, naomba niingie kuoga.
We koma. Hauna haza kuingia kuchooni. Upo? Kwanza jiangalie juu mpaka chini. Una haza kuoga humu chooni? Alafu sikiza nikwambie. Yaani nataka uondoke sasa hivi. Kama wewe mwanamume kweli, ingia. Na kupiga kelele sasa hivi unataka kunibaka. Toka! Watu wengine bwana, tuharibia muda asubuhi asubuhi.
Kiwango. Kiwango hiyo. Sasa mimi kwa kweli nataka nikuulize. Hivi kweli shemeji yangu hajaja? Ha?
Hivi una nini? Unajua toka jana sikuelewi. Kwani kuna nini?
Tutachana nayo. Ni masuala ya kazi tu. Sasa mke wangu leo alisikia leo kula vitu vizuri vizuri leo. Afu leo na appetite sana ya kula. Shika. Anakataa 500. Anakataa jelo. Ah, Magufuli kasema hii tusiite jelo tuite 500. Anakataa shilingi 500. Sasa huyu dawa yake huyu sitompa hela ya matumizi wiki nzima. Anajua thamani ya hela huyu. Anajua jinsi ya kuitafuta hela. Atanikoma.
Sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ingekuwa adhabu nisingechagua nipe. Nachechemea, nachechemea, kuna muda nataka nitetee. Dunia ina joto na tabu, kuna muda.
Ni vijana wachache ambao wanakaa mtaani na sehemu kama hizi huko wanalia. Na nikikuangalia ni kijana mdogo sana. Sasa sijui umekumbwa na nini.
Anko, nikaanza kuelezea staili yangu ya maisha, siwezi nikaimaliza sasa hivi, maana napitia kipindi kigumu sana mpaka nafikia hatua najua mimi sina thamani katika hii dunia.
Ni story ndefu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwenye maisha unapokutana na changamoto unatakiwa upambane, ujue unazikwamua vipi. Sio kukaa ukiwa unalia, sio kumaliza changamoto. Nikikuangalia sidhani kama una matatizo makubwa ambayo yanakusumbua. Inawezekana ni mapenzi ndio yamekukalisha mazingira kama haya. Anyway, naomba nikuulize swali moja. Mfanya anasa na mcha Mungu, ni nani ambaye yuko karibu na Mungu?
Hapana, sijui.
Ni kweli huwezi kuelewa maana yangu, ila nisikilize kwa umakini sana. Mfanya anasa atazunguka sana katika sehemu zake za starehe na atafanya kila kitu ambacho kitampa furaha kwake, lakini ipo siku atakaa na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, akasema leo nimeamua nirudi kwa Mungu, niache anasa zote. Na yule ambaye kwa anamtii Mungu muda wote atasema na mimi leo acha nitoke niende nikafanye anasa. Atatoka nyumbani kwake Kabla ya kwenda kufanya sala na kuingia barabarani, na mfanya anasa atatoka nyumbani kwake na kukimbilia sehemu ya ibada kwenda kutubu dhambi zake. Kwa bahati mbaya, wale wote wanapata ajali, wanafariki. Unadhani ni nani amesamehewa dhambi zake?
Hapana, sijui. Naomba nifafanulie.
Ni kweli huwezi kunielewa. Maana yangu ni kwamba kila kipindi kigumu unachokipitia ni muda wa kupiga goti na kusali kumkumbuka Mungu wako. Pengine kuna kitu anakujaribu nacho. Sio kukaa hapo kulia ukajua ndio kumaliza tatizo, ila ni kuliongeza tatizo.
Huyu ni nani? Na kwa nini anithamini mimi? Na wakati mimi ni binadamu ambaye nishaishiwa thamani katika ulimwengu huu. E Mungu, nijalie mimi mja wako, hata kama na kasoro, niondolee kiza hichi.
Da, ndugu yangu maisha. Yaani nahisi kama na mikosi.
Mikosi? Mikosi gani?
Yaani mpaka nachoka.
Pole sana.
Kazini pesa hakuna. Nyumbani mitibuano tu. Da. Yaani mpaka sasa hivi mpaka ule mchotara wangu ule mshombe shombe nao pia umenitimua rafiki yangu. Ila nimekaa nimefikiria, yani solution ni kitu hichi kimoja tu. Nipeleke kwa mganga.
Kufanya nini?
Kufanya nini? Nimekwambia mwanangu mimi sielewi, nahisi na nuksi, nikatoe nuksi.
Unaonaje pengine wewe ndo mchawi mwenyewe?
Mbona kama sijakuelewa hivi?
Huwezi kunielewa. Jenga familia yako kwanza. Pengine ndio itakufanya utakuwa msafi. Achana na mambo ya kwa mganga. Kwa sababu unaweza kaenda kwa mganga ukajizuia mabalaa zaidi tu mpaka mwenyewe kaja kujutia. Kwa sababu mtoto watu unachomfanyia sio kitu kizuri. Analalamika sana na ametoka kuondoka muda sio mrefu. Yote haya ni malalamishi kwako wewe. Kwa maana yake kwamba mchawi ni wewe mwenyewe. Sio kwamba unalogwa na mtu yoyote.
Unajua mwanangu wewe unanichanganya. Yaani huko nimechanganyikiwa, wewe unakuja kunichanganya tena. Baki mwanangu, msubiri nijichenge.
Naomba mkoba.
Mimi sikupe mkoba.
Wewe kijana mdogo sana. Natambua ni ugumu wa maisha ndio nafanya mambo yote hayo na majambo ambayo sio sahihi. Naomba nisaidie mkoba.
Mimi sikupe mkoba. Kwani unataka?
Nakuomba. Wewe ni kama mdogo wangu. Najua ugumu wa maisha unaopitia. Shika hii pesa.
Siku nyingine usipite mitaa.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama ngekuwa adhabu nisingechagua.
Mungu wangu. Msaada jamani, msaada! Msaada jamani! Msaada! Msaada! Mwanangu umepata. Asante mwanangu. Asante.
Wewe kibaka mpumbavu, mtoto mdogo lakini ana tabia za ajabu.
Umepata mwanangu. Oh, asante baba.
Vitu vyote vimekamilika.
Chungu kimoja, mbona wenzangu mnavioja? Mambo yatajikoroga, msikate ua, mtakosa boga. Yatima, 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 yati, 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 yatima, yati, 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 yatima.
Maelekezo hujaelewa? Kwani hapo uko eneo gani? Ushafika uwanjani? Basi sawa, angalia upande wa kulia kuna mnara. Nyosha na hiyo njia moja kwa moja tukutane hapo mnarani. Okay, tukutane hapo. Nitaamini mpaka nikuone. Okay, sawa. Siamini kama mtoto amejaa mpaka anakuja nyumbani. Nipite na umwe. Eji. Ah.
Ala, uko wapi?
Mbona mimi nishafika hapa kwenye mnara?
Mbona sikuoni kwenye mnara wenyewe sasa?
Umepitia njia gani kwani? Au umepitiliza?
Hapana.
Huku, upande wa huku. Ah, wow. Sijaamini kama unaweza kufika. Nafurahi sana. Okay, tuwe nyumbani ili tukaone familia yangu. Karibu, karibu, usiogope, usiogope. Mdogo wangu, leo nimekuletea wifi yako. Najua ulimsubiri kwa hamu sana. Penzi, karibu kae. Mpenzi wangu, mdogo wangu anaitwa Nuru.
Nafurahi kukufahamu Nuru.
Karibu sana wifi. Jisikie upo nyumbani.
Oh, Nuru, huyu ndio wifi yako yule ambaye nilikuwa namsifia na nilikwambia taarifa zake.
Namuona umejua kuchagua.
Asante.
Okay, anyway. Vipi, soda vipi?
Soda tamu.
Okay, basi nisipoteze muda, ngoja niwahi mara moja niende shop hapo. Fanya maelekezo.
Karibu ifi yangu, jisikie upo nyumbani. Kweli kakaangu kajua.
Sijazoea, sijazoea kila kitu kufanya mwenyewe. Kama
Yaani bado lishakata. Sasa hivi tu nimeweka GB. Ah.
Yaani wewe mdada mzima mrembo umeumbika, unahangaika na kabando kabukujelo. Jiunge na Maisha Bando.
Maisha Bando?
Ah, sasa tulia nikupe mchongo. Nikae chini tuelewane. Sasa sikiliza mrembo, mchongo ni hivi, Maisha Bando. Ukiwa na laini yako ya Halotel, ngoja nipate starter kidogo. Enyewe sasa, Maisha Bando ni bando la uaminifu na unapata GB 10 kwa shilingi 10,000, GB 15 kwa shilingi 15,000. Yaani ni kitonga kamseleleko. Hilo bando linadumu kwa muda miezi 6.
Huyo Maisha Bando nitampataje?
Andika namba.
Nipe namba zake.
06 25 07 00. Malizia na 68. Jina linakuja Baraka ya Haya. Huyu jamaa ni mwaminifu. Ukituma tu bando lako unalipata hapo hapo, yani ndani ya sekunde 20 hazivuki. Unaingia mtandaoni tu.
Kweli nikimtumia 10,000 ninaweza nikapata GB 10 kwa muda miezi 6? Maana matapeli yamekuwa wengi siku hizi.
Ondoa shaka mrembo wangu, mpaka mimi nimeingia kwa Maisha Bando, ujue ni uhakika 100%.
Basi sawa, ngoja nijaribu nione.
Mbona una haraka? Jibu lako vipi na mimi Samboy, Maisha Bando yapo tu, yani tunaperuzi, ila mimi kwanza mrembo.
Wewe naye. Hebu kwanza ngoja ni focus na Maisha Bando.
Ah, Maisha Bando kwanza. Basi sawa, tuperuzi yote.